Rais Jakaya Kikwete ameagiza mabenki na asasi za fedha nchini kutumia sheria mpya ya fedha ya ukopeshaji vifaa inayotoa unafuu wa masharti sanjari na kupunguza riba kwa wakopaji kama hatua ya kukuza uwekezaji na uchumi wa nchi na watu wake. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Ameyasema hayo katika kijiji cha Samanga Marangu Mtoni mkoani Kilimanjaro wakati akifungua tawi la benki ya CRDB kijijini hapo, ambapo amesema hatua hiyo itaongeza idadi ya watumiaji wa huduma za kibenki nchini kutoka 12% za sasa, huku akitaja 60% za wananchi kutofikiwa na huduma kabisa ya kibenki.
Zile savings zinazokuwepo zile, hapo ndio mnapoanza sasa uwekezaji, na hakuna uchumi unaokua bila uwekezaji, lakini hakuna uwekezaji bila ya mitaji, na mitaji ni kwenye vyombo vya fedha ndiko inakopatikana. Kwa naamini Dokta, mtaendelea nalo hili vizuri, na nashukuru kwamba na vikoba hivi sasa navyo utaviingiza kwenye mfumo ule wa SACCOS shirikishi, itatusaidia sana.
Awali akitoa taarifa ya benki hiyo, mkurugenzi mkuu Dr. Charles Kimei, pamoja na kueleza tawi hilo kuwa la kisasa na la kwanza hapa nchini, pia ametaja malengo ya benki hiyo ya kufungua matawi kila wilaya na kuongeza idadi ya benki za magari zinazotoa huduma ya kuhama kwa kulingana na mahitaji ya wateja wake, hususan waliopo katika maeneo yasiyokuwa na huduma za nishati ya umeme.
Mkakati tunaotekeleza sasa hivi ni wa kuwa na tawi kwenye kila wilaya hapa nchini mapema iwezekanavyo, ikiwezekana katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Ninapozungumza tu sasa hivi hapa, kuna zaidi ya matawi 12 kwenye hatua mbalimbali za matengenezo tayari kwa kufunguliwa.
Wakizungumzia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Vunjo Mheshimiwa Lois Kimaro na wadau wa maendeleo mkoani Kilimanjaro, pamoja na kupongeza juhudi hizo, wamesema zimekuja muda mwafaka ambapo kuna zaidi ya vikundi 80 vya benki za kijamii vikoba ambazo hadi sasa zimekuwa zikitumia mitaji ya dhamana zao ambazo ni ndogo na msaada wa milioni 100 zilizotolewa na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi kama mchango wake wa kusaidia vikundi hivyo. Ni Renatus Mtabuzi, ITV Marangu.
Mfumo mpya wa kukagua hesabu za serikali kwa kigezo cha tathmini katika ukaguzi wa hesabu za serikali utadhibiti matumizi mabaya ya hesabu za serikali zinazotokana na fedha za walipa kodi. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Akifungua mkutano wa kitaifa wa ukaguzi wa hesabu uliofanyika jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais, Waziri wa Fedha na Uchumi Mheshimiwa Mustafa Mkulo amesema.
Jua kwamba atakuja kuulizwa maswali ya undani kuhusu jinsi mlivyotumia kodi na kwamba kile kinachosemekana kweli kina thamani iliyokusudiwa. Sasa kwa hiyo ni audit ambayo ni tofauti na ilivyokuwepo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba haya yote yakifanyika, yule aliyekabidhiwa madaraka ya kusimamia fedha za walipa kodi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba fedha hizo zimetumika vizuri na anajielewa kwamba anawajibika kuzieleza mahala fulani.
Mapema Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samuel Sitta amesema mfumo huo mpya utasaidia kubana matumizi ya serikali na ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inatakiwa itoe taarifa zake moja kwa moja kwa wawakilishi wa watu, tofauti na mfumo wa sasa ambapo taarifa inatolewa kwanza kwa rais.
Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali haiko huru kwa maana ya kwamba bado imeshikizwa katika Wizara ya Fedha. Sasa nchi nyingi sasa zimeondokana na mfumo huo. Ofisi ya mkaguzi mkuu inakuwa ni ofisi inayojitegemea, ina mfuko maalum wa budget ambao haukatwi. Manake ukiwapunguzia fedha unapunguza uwezo wao kufanya ukaguzi.
Naye mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Ludovick Utouh amesema ili mfumo mpya wa kukagua hesabu za serikali ufanye kazi, lazima kuwe na utashi wa kisiasa ili kazi hiyo iwe na manufaa na tija kwa umma.
Shughuli za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili zifanyikiwe, lazima kuwe na ule strong political will, kwa sababu sisi kama wakaguzi jukumu letu kubwa ni kushauri.
Tunashauri kamati za bunge na bunge lenyewe zinachukua, zinaifanyia kazi na zenyewe zinashauri serikali.
Aidha, mwenyekiti wa kamati za hesabu za umma Mheshimiwa John Cheo amesisitiza itakuwa kinyume cha sheria kama mpaka sasa ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali haijaundiwa mfuko maalum wa bajeti kwa mujibu wa sheria ili kufanya ofisi hiyo kuwa huru.
Mpaka leo tumepitisha hiyo sheria, lakini hajaruhusiwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kuoperate hiyo account. Kwa hiyo ndio hata hesabu zake zinakuwa sasa zina matatizo. Maanake upande mmoja fedha zitaingia kwenye mfuko huu, zingine zinaenda kwenye benki hii, zinakuwa na yeye ndio anapaswa kuwa mfano wa matumizi mazuri ya serikali.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Moto mkubwa uliozuka leo mchana umekiteketeza kiwanda cha kutengeneza maboya na makasha ya kuhifadhia samaki cha Falcon kilichoko eneo la Igogo jijini Mwanza, ambapo mali zenye thamani ya mabilioni ya shilingi zimeteketea. Kutoka jijini Mwanza, mwanahabari wetu Emmanuel Chacha anaripoti.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Bwana Simon Sirro amesema kuwa moto huo umeanza saa 6:45 mchana, lakini mbali ya kuteketeza kabisa kiwanda hicho na mali zilizokuwemo, hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu, kwani wafanyakazi walifanikiwa kutoka kabla ya madhara. Naye ofisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji jijini Mwanza Bwana Revocatus Magembe amesema kuwa ukosefu wa miundombinu ya zimamoto katika kiwanda hicho pamoja na kutokuwepo kwa eneo la karibu la kuchotea maji kumesababisha kazi ya kuuzima moto huo kuwa ngumu na kuchukua muda mrefu wa zaidi ya saa 3.
Lakini wanachosema chanzo wao ni kwamba walikuwa wanaendelea na process ya kazi, ndio kukawa kuna cheche za moto zimetokana labda na msuguano wa vyuma. Kwa hiyo zile cheche ndio zimeingia kwenye maboya, alafu kukatokea ajali hii. Lakini tunashukuru kwamba mpaka sasa hakuna binadamu aliyepata madhara.
Kwa mujibu wa meneja uzalishaji wa kiwanda hicho Bwana Buji Zakaria, moto huo ulianza baada ya kutokea cheche katika soketi ya umeme wa ukutani kabla ya kusambaa kwenye maboya na makasha yaliyokuwa yakizalishwa. Emmanuel Chacha, ITV, Mwanza.
Kampuni ya Ophir ya usindikaji gesi asilia kutoka nchini Uingereza imesaini mkataba wa miaka 25 na Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania ili kuleta maendeleo ya uzalishaji umeme asilia. Mwandishi wetu Zainab Chondo ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla fupi ya kusaini mkataba huo, Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa William Ngeleja amesema mkataba huo ni wa kihistoria na haujawahi kutokea nchini Tanzania, kwani kiwango cha uwekezaji ni zaidi ya dola bilioni 7, ambapo zoezi hilo litakalofanyika Tanzania bara litachukua miaka 10.
Katika historia ya utafutaji wa gesi na mafuta Tanzania, hatujawahi kuwa na mradi mkubwa namna hii. Zaidi ya bilioni 7 dola za Kimarekani, bilioni 7 dola za Kimarekani zinawekezwa kwa mara ya kwanza katika mradi mmoja. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kuita huu mradi wa kihistoria. Napongeza zaidi Ophir kwa kuonyesha nia ya kuja kuwekeza hapa Tanzania, na wabia wao waliwapata BP, I mean BG Group.
Mkurugenzi wa masuala ya kiufundi Ophir Energy Bwana Jonathan Taylor amesema uchimbaji huo wa gesi mkoani Mara utaleta maendeleo nchini Tanzania, ambapo ni nadra sana usindikaji wa aina hiyo wa gesi kuzingatiwa katika nchi za Afrika, na Tanzania itakuwa moja ya nchi ya uwekezaji wa kimataifa.
We operate in many countries in Africa, in 8 countries. Tanzania offered good potential, good economic terms, and a government that was willing to work with us very closely. Data, and we will have a big drilling campaign to come. So.
Ripoti kutoka Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.